Yesu asifiwe. Huu ni muda wetu ambao tutakwenda kuanza ibada yetu. Kwa hiyo tunawasihi kwa huruma zake Mungu wetu tusimame ili kwamba tupatishe bendera yetu kwa maombi. Tuombe. Mungu Baba yetu uliye katika mbingu zenye kuinuka, tunakuwa hapa mbele za macho yako kwa jioni ya leo. Asante Yesu, sababu umetujalia neema na baraka ya kuona siku hii ya leo, maana wengi walitamani kuamka lakini hawakuwezeshwa, na wengine wameamka katika hali ya madhaifu ya magonjwa na katika huzuni mbalimbali. Asante Yesu, sababu umetuneemisha na kutusaidia kuonekana hapa mbele ya macho yako katika hekalu lako. Mungu wetu, upewe sifa na ushukuriwe katika mambo yote. Bwana Mungu wetu, uanze pamoja nasi, tunakusihi kwa rehema zako. Roho wako Mtakatifu Mungu atujalie, uanze na sisi Bwana kama vile Alfa na umalize pamoja na sisi kama vile Omega. Kwa jina la Yesu Kristo tuombe na kushukuru Bwana wetu, amen. Tutaimba wimbo wa msamaha ulio mdogo, na tukimaliza huo wimbo tunaingia katika maombi ya pamoja ya msamaha, na kisha Mama Angel atamalizia katika maombi. Huruma, huruma, Baba, huruma, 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 twakuomba huruma, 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 Baba, huruma, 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 twakuomba huruma, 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 Baba, huruma, huruma, Baba, huruma, twakuomba huruma, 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 Baba, huruma, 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 twakuomba huruma, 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 Baba, huruma, huruma, Baba, huruma, twakuomba huruma, huruma, Baba, huruma, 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 twakuomba huruma. Msamaha, msamaha, Baba, msamaha, msamaha, Baba, msamaha, twakuomba msamaha, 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 Baba, msamaha, msamaha, Baba, msamaha, twakuomba msamaha. Utakaso, utakaso, Baba, utakaso, utakaso, Baba, utakaso, twakuomba utakaso, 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 Baba, utakaso, utakaso, Baba, utakaso, twakuomba utakaso. Mungu Baba yetu uliye katika mbingu zenye kuinuka, Mungu mtakatifu juu ya watakatifu wote, tunakuwa mbele za macho yako Bwana Yesu, tunaanguka miguuni pako kama vile mwenye ukoma alivyorudi na kuanguka miguuni pako Yesu, kuleta asante. Na sisi vile vile tunaanguka mbele yako Bwana, maana tumeoza na kupungukiwa na utukufu wako. Hatustahili kuinua macho yetu na kuangalia juu kwa ajili ya wingi wa makosa na dhambi Bwana. Asante Yesu sababu tutakasa kwa damu yako. Usituhesabie wingi wa makosa na dhambi Bwana, bali turehemu kwa damu yako Bwana, ili kwamba tupate kibali mbele za macho yako Bwana. Sema kwamba maombi ya wenye dhambi ni kelele masikioni mwako. Tukurehemu Bwana Yesu, turehemu ili kwamba ibada yetu ipate kupata kibali, ikupendeze kwa njia ya nzuri. Yesu Kristo.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa mambo ya tunakuwa mbele za macho zako, tunakuwa katika mchana wa leo machoni mwako, tunakuwa katika hekalu lako Bwana, ukubali utuhurumie, utuoshe, maana sisi tunaoza, hatustahili machoni mwako, na ndio maana tunaanguka chini ya miguu yako katika mchana wa leo.
Yesu.
Tuhurumie makosa yetu, kubali kuyafuta, ili tuandike katika kitabu chako na kukubaliwa na wewe. Mungu tusaidie kwa mchana wa leo Bwana, utuoshe Bwana, ututakase, utusamehe.
Wake wima, tuombe maombi ya kukemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu. Karibu Pastor kuomba maombi hayo.
Tuombe. Baba Mungu akuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama tunaenda kusimama kinyume ya nguvu zote za shetani, pepo wa vikohozi Bwana, vichwa kuluma, magonjwa ya kila aina, tumbo kukata, baridi na hali kadhalika, udhaifu, nguvu zote za mauti, magonjwa na haribu na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninasimama kinyume cha makusudi yote ya Ibilisi kupitia jina lipitalo majina yote, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji Bwana ulete uamsho, ulete nguvu na usimame pamoja nasi kinyume chote Bwana cha shetani, ili utukufu kurudilie wewe. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Asante sana, tukae. Tutakwenda kukaribisha wageni wetu. Labda ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi kwa mchana wa leo, wa jioni ya leo, unaweza ukasimama ili kwamba tuweze kukaribisha. Unaweza ukajitambulisha kwa majina na nafasi ambayo unakaa ili kwamba kanisa lipate kukutambua vizuri. Karibu sana. Ikiwa wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi, simama ili kwamba tuweze kukukaribisha. Asante sana. Tunaona ndugu anasimama. Unaweza ukaongea kwa lugha yoyote ile, kama ni Kiswidi, kama ni Kiingereza, kama ni Kifaransa, kama ni Chichewa, unaweza kuongea. Karibu sana.
Okay, muri bwanji? Muri bwino eh? Okay, acha niongee kwa Kiswahili kwa sababu naona wote hapa ni Waswahili. Sawa, kwa majina naitwa Uwezo, lakini kwa jina maarufu wananiita Uwezo Power. Mimi kwa kila kanisa nasemaga mimi si mgeni cause nampenda Yesu. I'm an artist, I'm a singer na imbaga gospel. So siku ya leo niliona nipitie hapa kwa sababu natoka Sandviken. Nilikuwa nimeenda kikazi kidogo hapo, so nikafika kwa pastor jana usiku, nikamwambia leo tutakuwa pamoja. So ndo tumekuja na Jackie Idi, tumefika hapa. Asante sana.
Kama kunakuwa na mwingine anaweza akasimama, na kama hakuna tutaweza kumkaribisha mgeni wetu. Kama vile kawaida yetu ya kanisa, tutahesabia 1, 2, 3. Karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi. Tumsalimie 1, 2, 3. Jambo ndugu, amani kwako. Karibu sana ndugu, Mungu akubarikie. Ujisikie kwamba uko nyumbani mwa Mungu. Asante sana. Kwa hiyo ikiwa unakuwa na shukrani mbele za Mungu, unaweza kusimama kushukuru Mungu, au unakuwa na ushuhuda fulani, unaweza kusimama kumshuhudia Mungu.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda,
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda,
shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda,
shuhudia tuone kama wampenda.
Endelea kushukuru kanisa kwa wale wanaopata muda wa kuja kutusaidia katika usafi. Ni wengi tu, Mungu awabariki. Na mimi tena kwa kumalizia naenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya nilikuja, niliamka kichwa kiko kinaniluma sana kiasi kwamba sikutarajia kama leo naweza kuwa hapa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu niko mbele za uso wenu. Haleluya. Nilisema kama nikukufa nitaenda fia nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo kama kitaendelea kuuma kinyume, lakini nikiwa nyumbani mwa nani? Mwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka naweza kuimbisha na ningali nitaimbisha tu, nitaimba sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli inakuwa jambo la kupendeza wakati mnapoona kanisa mnakuwa mnabatiza, mnakuwa mnachofya watu ndani ya maji. Mwenyewe haya batizo, okay. Mwenyewe alishabatizwa apandishe kidole.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jo tungesema wenyewe haya batizwa apandishe kidole, pengine basingebatizwa. Angelianza jiuliza. Kwa hiyo wewe ambaye hakupandisha kidole, tuambie muda ukingaliki ili tukakutie katika maji ya Ping Shirka, ya nani, ya Sit Shirka, nafasi nzuri ya kubatiziwa. Ukikawia mwezi mwaka kesho tutaenda kukutupa, kama itakuwa ni maji ya kusharolmen kule, kama itakuwa ni maji ya kule mnakuwa na maji kule kwa Sponga, mnakuwa na mto tunaweza watupa kule. Kwa hiyo hakikisha unapiga tu haraka ili ubatiziwe. Acha Bwana arudishiwe utukufu. Amen.
Oh, karibu sana mama.
Huyu Yesu amenitendea mema.
Huyo Yesu amenitendea mema, mema sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nami nasimama hapa kumshukuru Mungu wangu, nina moyo wa shukurani sana sana sana.
Haleluya.
Sijui niseme nini, sina mwanzo sina mwisho.
Kweli.
Namshukuru Mungu sana, tumemaliza mwaka salama mimi na familia yangu. Na huu mwezi wa kwanza ndio ilikuwa mwezi wangu wa kuzalikiwa, namshukuru Mungu sana.
Amen, amen.
Naendelea tu kuzidisha miaka, namshukuru Mungu.
Amen, amen.
Namshukuru Mungu sana kwani kuona kijana wangu naye amebatiziwa, amekuwa kiumbe kipya ndani ya wengine. Yaani hapa Sivera kuna mashida mingi, watoto wanapofika wanakuwa wavuta bangi. Lakini namshukuru Mungu kijana wangu hajawahi, hata wenzake wanakuja nyumbani wanakunyata pembeni yake pombe, hata pima hata kidogo.
Amen.
Namshukuru Mungu kwani anga ananisaidia, watoto wangu angali wananisikilia kabisa.
Amen.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mnisaidie tumpigie mikono.
Amen.
Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni.
Amen. Sijui kama Hana naye atashukuru, maana anasimama hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa baraka ambazo tumezipata. Kwa hiyo tutakwenda kuomba maombi ya kubariki wenzetu ambao waliobatiziwa. Kwa hiyo tutaomba ndugu yetu Janvier aombe Mungu kwa ajili ya watakatifu wa mpya. Amen.
Tunakushukuru Mungu mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi. Tunaenda kuleta watakatifu wote mikononi mwako ambao waliweza kushukuru, ambao wanaenda kuonyesha makuu na maajabu unaenda kuwatendea katika mwaka huu. Wote unawaleta katika vitanga mikononi mwako, unaenda kuwabariki, unaendelea kuwabariki katika siku zote za maishani mwao, unaendelea kuwazidishia katika vyovyote vile watakao kutafuta Bwana. Naomba uendelee kuwatia nguvu na sisi ambao tunaweza kupata muda wa kwenda kulishukuru jina lako. Labda semeni kuanzia dimanche nyingine tunaenda kulishukuru jina lako, na wale wote ambao wanaweza kusimama, wote unawatambua na unawajua, labda utasimama katika dimanche kwa sisi utaenda kulisifu jina lako. Tunaomba kwa hayo machache tukiamini mengi yanazidishwa na kupitia jina la Yesu Nazareti aliye hai. Ameni.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kusikiliza wimbo wa waimbaji, wimbo moja, na wataunganisha kwenye sifa na maabudu, na tunaendelea mbele. Tukomboe muda, maana muda wetu umeshakukimbia. Amen.
Bwana ndiye aliyewaumba. Mtu mwenye akili anaona uovu na kujificha, lakini wajinga wanaendelea mbele na wanaumia sana, na wanaumia sana, na wanaumia sana. Heri kuchagua jina jema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina jema kuliko fedha na dhahabu.
Njia zote za mtu ni safi kwa macho yake mwenyewe. Njia zote za mtu ni safi kwa macho yake mwenyewe.
Bwana anapima roho yako, mwekea Bwana kazi zako na mawazo yako. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, ndiyo. Hata waovu kwa siku ya ubaya Bwana amefanya. Hata waovu kwa siku ya ubaya Bwana amefanya.
Njia zote za mtu ni safi kwa macho yake mwenyewe. Njia zote za mtu ni safi kwa macho yake mwenyewe.
Bwana amefanya roho yako, wekea Bwana kazi zako na mawazo yako. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, ndiyo. Hata waovu kwa siku ya ubaya Bwana amefanya. Hata waovu kwa siku ya ubaya Bwana amefanya. Tajiri na masikini, Bwana ndiye aliyewaumba. Mtu mwenye akili anaona uovu na kujificha, lakini wajinga wanaendelea mbele na wanaumia sana, na wanaumia sana, na wanaumia sana. Heri kuchagua jina jema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina jema kuliko fedha na Nasi tuombe Bwana rehema, atusamehe makosa yetu.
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 Kanisa la Neema tuko hapa Bwana, tusamehe makosa yetu.
Nasi tuombe Bwana rehema, atusamehe makosa yetu. Tusimame, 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 mwambie.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu leo, Mungu wangu, hey!
Amechagua leo, amechagua leo, amechagua leo,
Mungu wangu leo, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu,
amechagua leo, amechagua leo,
Mungu wangu leo, Mungu wangu, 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 Mungu wangu leo, Mungu wangu,
amechagua leo, amechagua leo, amechagua leo, amechagua leo, amechagua leo, amechagua leo, Mungu wangu, amechagua leo, Mungu wangu, amechagua leo.
Leo Mungu wangu. Hey, mene, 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 mene. Be blessed. Hey. Hey. God is good.
Amechagua leo,
Mungu
amechagua leo,
wangu, leo Mungu wangu, Mungu wangu, leo Mungu wangu, Mungu wangu, leo Mungu wangu.
amechagua leo, chagua leo. Hey! Cheza, cheza,
Hey!
Kama unapenda Yesu sema ni Bwana.
Ni Bwana,
Kama unapenda Yesu sema ni Bwana.
ni Bwana,
Kama unapenda Yesu sema ni Bwana.
ni Bwana,
Kama unapenda Yesu sema ni Bwana.
ni Bwana.
Tele, tele.
Hey. Mwambie, mwambie. Amen, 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 amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Amen, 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 amen.
Wewe ni Baba yangu
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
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 Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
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 Wewe Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Kama tunakuabudu Bwana, tukisema hakuna aliye kama na wewe.
Amen. Amen.
Baba, tumetembea huku na huku, lakini hatujaona wa kulinganishwa na wewe. Na ndio maana kwa muda kama na Bwana tunapaza sauti zetu Bwana, tukisema unastahili, unastahili, unastahili kimbilio. Baba, pokea sifa za midomo yetu. Baba, pokea shukrani za midomo yetu. Baba, haja tukusifu kimbilio, kwa sababu ni wewe unayestahili sifa zetu Bwana. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza kimbilio, tunakusifu Bwana, tunasema asante kimbilio, asante Mwokozi wangu, asante mwamba wangu, kwa sababu ni wewe msaada wetu, ni wewe yule jana, leo na hata milele, nao utabakia kuwa Mungu, kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Amen. Amen. Beba mzigo wako, choka mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa baraka ambazo tumezipokea kwa siku ya leo. Tunabakia na dakika 20 tu za mhubiri, kwa hiyo atapima muda, maana tungali na mengi ya kufanya baada ya ibada. Kwa hiyo tutamkaribisha mtumishi wa Mungu kutuletea ujumbe wa neno la Mungu kwa muda kama na huu.
Amen.
Karibu sana na tumpokee kwa mikono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuwa haraka, ingawa naendelea kumshukuru Mungu kwa sababu niko nguvu, tuko tunapigana, kuna vita vya mwili na roho ndani yangu.
Amen. Amen.
Haleluya. Lakini lazima vita vya roho vishinde. Haleluya. Yeah. Ingawa kichwa hakipendi kutulia, lakini kitatulia tu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi chukua dakika moja kwa kuwasalimia watu wawili ambao wako karibu nawe, waambie karibu katika nyumba ya Bwana. Karibu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Basi tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kusikia neno la siku ya leo. Lakini kabla sijaingia, acha niseme mtumishi wa Mungu Uwezo, Mungu acha Mungu akubariki kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo na kwenda kuchangia. Haleluya. Unajua kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu, na kile kitu ambacho kimewekwa ndani yako, wakati tu kinapofanya kazi, wakati kinapokuwa kinatumika kazi ipasavyo, huwa hausukumwi, bali ni kitu kinakusukuma. Huwa hausubiri, bali unajikuta unaanza kufanya. Haleluya. Na ndio maana unajua Mungu alipotuumba alituumba na vitu kadhalika. Alitupa mwili, akatupa nafsi, akatupa na roho. Haleluya. Na roho, kazi ya roho ambayo Mungu alitupatia ni kwa ajili ya kumwabudu. Na kwa sababu kila mwanadamu hana roho, haijalishi ya kwamba ni mtenda dhambi, hana mtenda dhambi, ni mlevi, haiko mlevi, ni mvuta bangi, haiko mvuta bangi, lakini roho kwa sababu yuko nayo, akifika nafasi ambapo wanaimba nyimbo za Mungu, unamsikia na yeye na ulimi wake, atawale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ana nini? Ana roho. Kwa hiyo ikiwa na wewe una roho ambayo imewekwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, basi usikubali wiki kesho hapa mbele pasimame mtu mmoja. Sema amene. Haleluya. Usikubali wiki kesho hapa mbele pasimame mtu gani? Mmoja. Basi bila kupoteza wakati, acha tuingie katika neno la siku ya leo. Lakini kabla sijaingia, sijaanza vizuri vizuri, najua nina dakika chache, nikukumbusha kwamba wiki jana tulifunzwa kwa ajili ya jinsi ya kupata baraka. Haleluya. Tulifunzwa sababu njia 7 za jinsi tunaweza tukabarikiwa, wewe na mimi tukazipata baraka. Naomba radhi kwa sababu ile ibada haijapanda, lakini wiki hii itapandishwa kwenye YouTube. Ikiwa ya kwamba umesahau, unaweza ukaenda kuangalia pale. Hivyo hivyo tukigaliki kwenye hilo hilo neno, kwa sababu huu ni mwanzo wa mwezi, ni mwanzo wa mwaka, Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tumekuandaa vizuri ili upate kumaliza huu mwaka vizuri. Haleluya. Ili upate kumaliza mwaka huu ukiwa na baraka. Leo ninakuletea baadhi ya maagizo tunayoyapata ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia kuna uwingi wa maagizo mengi ambayo Mungu ametuagiza. Lakini mimi nimechagua baadhi ya yale maagizo ambayo tumefundishwa, ambayo Biblia imetuambia, ndio nimekuletea leo ili tupate kukumbushana mimi na wewe, tuangalie kama tukiyatumikia kazi haya maagizo, je, mwaka huu wa 2024 utakuwa wa aina gani kwetu? Maana kumbuka Mungu ametuambia mwaka huu ni mwaka wa baraka, mwaka huu ni mwaka ambao tutabarikiwa tuingiapo na tutokapo. Haleluya. Hivyo acha kwanza tusome Hosea 4:6. Hosea 4:6 ndio tuanzie hapo kwa ajili ya mafunzo ya siku ya leo. Naamini kila mmoja ambaye yuko na Biblia yuko na mtafuta Hosea. Jamani, jikaze kuwa na Biblia. Biblia zishakakuwa mpaka za bure. Ukikosa ya karatasi kama hii ya kwangu, unaweza ukaweka ya kwako ndani ya nini? Ya simu ya Kiswahili. Figo huko na Biblia ya Kiswahili? Si nyewe wote. Haya, Yakobo, acha tuanze na Figo. Figo, soma Hosea 4:6, kisha Yakobo wewe ukutaniwe umemwandaa Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza 5:17.
Yakobo ngapi?
Yakobo utamtafuta Wathesalonike wa kwanza 5:17 hadi 18. Hosea 4:6, soma Figo.
Network.
Network. Tusoma katika jina la Yesu Kristo. Ambaye amepapata anaweza akasoma haraka haraka. Hosea 4:6. Kuna vitu kadha wa kadha tutakavyovichukua pale kwa ajili ya kuanza. Tunasoma Hosea 4:6 kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eti Hosea anasema eti watu wengi, watu wengi. Sijui kama ndani ya hao watu wengi muko wewe na mimi, sijui. Lakini pengine wewe unaweza ukajijua ya kwamba uko miongoni mwa hawa watu wengi au hauko ndani. Lakini hawakusema watu wachache, amesema watu wengi eti wanahangamia kwa sababu ya ukosefu wa maarifa. Haleluya. Eti kuna uwezekano wa mtu kuangamia anapokosa nini? Maarifa, hekima, akili, mafunzo, elimu. Mtu anapokosa wa kumfundisha, wa kumuongoza, wa kumsaisha, una uwezekano wa yule mtu kuangamia. Mtu anapokosa wa kumfundisha jinsi ya kupika ugali, kuna uwezekano wa yeye kupika uji, eti ndo amepiga nini? Ugali. Haleluya. Na hakumalizia hapo. Eti wengine wana maarifa, wengine wanapewa akili, wengine wanaambiliwa jinsi ya kufanya, lakini bado wanahangaika kwa sababu wanakataa maarifa. Na hii generation, hii dunia, huu uzao tunaoishi wa akili kujua huu ndio balaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia neno yeye alishamalizia. Ambia jamani, zamani hatukuwa tunafanya hivyo, vile ni vya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa hatuvae hivyo mbele ya baba mkwe, ile ni vya zamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eti kwa sababu ya kukataa maarifa inafanya watu wengine waangamie. Na kwa sababu hiyo Mungu naye atatukataa ama atakukataa usiwe kuhani.
Kwa sababu wewe unakataa maarifa, Mungu atakukataa usiwe kuhani, yani usiwe msimamizi katika hekalu lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiliwa mpendwa, fanya ndoa. Unaambiliwa mpendwa, njoo uingie ndani ya maji. Unaambiliwa mpendwa, usingilikuwa unabaki ibadani kila Jumapili. Unaambiliwa mpendwa, njoo umwimbie Mungu. Alafu wewe unakataa. Unakataa kufanya lile lililo sahihi. Linamfanya Mungu naye asikuitike na kukufanya wewe kuwa kuhani ndani ya hekalu lake. Ndio jinsi Hosea ametuambia. Kisha kwa sababu umekataa maarifa, eti imekufanya wewe uisahau sheria ya Mungu, na hivyo Mungu atasahau mpaka na watoto wako. Haleluya. Ni jambo la huzuni eti. Kwa sababu yako wewe kumkataa Mungu, Mungu inamfanya yeye akatae mpaka na watoto wako. Na ndio maana pinisio zingine zenye wazazi watoto wanakumbana nazo, yawezekana haziko kwa ajili ya makosa yao, bali kwa ajili ya makosa ya wazazi. Haleluya. Ndio maana ni jambo zuri la kuwa unaikiza wazazi wako mikononi mwa Mungu, waendelee kumjua Mungu na wewe uendelee kumjua Mungu, kwa sababu uendelee kupata maarifa na yale maarifa yatakwenda kukusaidia. Kwa sababu hiyo, unajua ni mfunga kondoo, mchungaji wa kondoo ndiye ajuaye ya kwamba hizi kondoo zangu zinahitaji kitu gani, au kondoo waende nafasi gani ya kwenda kukulia. Kwa hiyo wachungaji na viongozi ambao Mungu amewabariki, kazi yao ni kwa ajili ya kuwapeni maarifa. Na wakati mnapokuwa mnakataa maarifa kutoka kwa viongozi na wachungaji ambao mmepewa na Mungu, matokeo yake inawafanya nyinyi kuangamia. Twende tuangalie kondoo au tuwachukue wanyama, ng'ombe. Aliyewahi kufuga hapa, kufuga ng'ombe akaenda nao porini, akaenda kulisha mbuzi, apandishe kwanza kidole. Waliofuga mbuzi wakaenda na mbuzi kupori, wafuge wapandishe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona, wakati unapoenda na mbuzi porini, unamtafutia majani mazuri ili akulie pale ambapo pana majani mazuri. Haleluya. Unaweza ukaona haya majani ukasema kwamba kesho atakuja kula hapa, lakini kwa leo haende akamalizie wapi? Pale. Sasa fikiria unaenda na ule mbuzi ambaye ni wavuguvugu, baada ya dakika mbili alisharukia huku, anakula hivi, anakula hivi, anakula hivi. Unajua matokeo yake, akifika nyumbani yule mbuzi huwa anaikalia kuharisha tu. Na akiharisha sana anaweza akaaga maisha. Yakobo anajua hivyo, yuko na ng'ombe aliyekuwa anaharisha sana hadi wakamchinja kwa sababu aliishiwa na nguvu. Haleluya. Ndivyo jinsi Wakristo wengi walivyo masiku za leo, maana hawajui ni nafasi wapi pa kukulia, ni nafasi wapi hawapashi kula. Kila chakula cha TikTok wanakula, cha YouTube wanakula, cha Facebook wanakula. Alafu unapomwambia maagizo maarifa, anakutumia link ya YouTube. Huyu naye haiko mchungaji. Haleluya. Kwa hiyo mnapokula kula chakula cha kila sehemu, kuna uwezekano wa kile chakula kikuharibishe tumboni. Hivyo hivyo kile chakula unachokula cha kutoka upande na upande kinaweza pia kikaribisha maisha yako ya nini? Ya kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijasema ya kwamba msikuwe mnawafuata ku TikTok. Sijasema ya kwamba msikuwe mnawafuata ku YouTube. Sijasema ya kwamba a. Lakini ninachosema iweni waangalifu, kwa maana mchungaji wa kondoo hujua kondoo zake zitakula nini leo na zitakula saa gani, ili zisikule chakula kitakacho uharibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ndiyo maarifa ambayo Mungu anakusii kuwa mtu kutaka maarifa, kutaka maarifa tunayohitajika na maarifa ambayo Mungu anatuomba ni haya ambayo Nitakwenda kugawa nawe. Leo nimeandaa maagizo mawili makubwa sana aliyotuagiza Yesu Kristo, na moja ya agizo hilo ni maombi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yesu amesema nini katika kuomba? Mtumishi wa Mungu, tufungulie Wathesalonike wa kwanza 5:17 hadi 18. Yakobo ulikuwa ushapapata hapo, tusomee kwa jina la Yesu Kristo.
Tusome huko 5:17.
Hadi 18.
Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Agizo la kwanza ambalo tumeagiziwa wewe na mimi ni ya kwamba tuombe bila kufanya nini? Bila kukoma. Ama tuombe bila kuchoka. Sasa nikisema niulize swali hapa ya kwamba wale wenyewe hawapitishagi siku bila kuomba wapandishe vidole. Tutapata vidole vichache hapa. Na inaweza ikawezekana unaombaga kila siku, lakini ukiangalia unaombaga mara hii au mara tatu. Unaomba wakati wa kuamka kwa sababu haujui siku itakuwaje. Unamwambia Mungu akuepushe na vikwazo vyote vya shetani. Unaomba wakati wa kupika chakula au wa kula chakula kwa sababu hauna uhakika kama kile chakula kiisha expire au hakita expire. Na unaomba wakati wa kulala ili ukiogopa wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuombe bila kufanya nini? Kukoma. Kiasi kwamba hata unapotembea huko ndani ya treni unakuwa uko unamshukuru Mungu. Unaona mambo unayaona hata kiroho, unakuwa uko unamshukuru Mungu. Unakuwa hata na muda wa kusema huu muda ninaacha yote ambayo ninafanya, ninaingia. Unaingia chumbani, unapiga magoti, unaingia ukitanda, unaikaa, unaanza kumtukuza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe bila kukoma. Ndivyo kisi inatuambia. Tusomee Wakolosai 4:2 inasemaje?
Wakolosai 4:2.
Wakolosai 4:2.
Kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu.
Huyo ni Wakolosai.
Wathesalonike, samahani.
Ongali kwa Tesalonika. Twende huko huko kwa Tesalonika basi. Wakolosai 4:2 ambaye amepapata.
Wakolosai 4:2.
Yako ulishapapata?
4:2, tusome. Dumuni sana katika kuomba,
Eti tudumu sana katika kuomba.
mkikesha katika kuomba huku
Tukikesha katika kuomba
na shukrani.
pamoja na shukrani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu ametuagiza, ametuambia tudumu katika maombi? Kwa sababu maombi ndiyo silaha ya nani? Ya Mkristo. Mkristo bila maombi ni kama vile taa bila mafuta. Haleluya. Maana nikikwambia eti Mkristo bila maombi ni kama vile taa bila kioo. Taa inaweza ikawaka bila kioo. Haleluya. Sitakuwa koroboi. Si koroboi ni taa. Ukimuuliza Joyce wangu koroboi ni nini? Hayu. Na kuna wakati mwingine taa ile tunayojua huwa tunaiwasha tu bila hata nini? Kioo. Ikivunjika kioo hautalala mgiza, unaiwasha tu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walioishi katika mazingira wananielewa vizuri. Kwa hiyo Biblia inatuambia tuombe, tukeshe tukiomba. Na unapokesha kwa kuomba inakufanya wewe kutokuanguka katika nini? Majaribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwa muombaji, hata unayaona yale yatakayotokea kesho, unaona kesho yako ikoje. Kwa hiyo mwaka huu hata utumie mwaka huu katika kuomba. Haleluya. Mwaka huu uonekane kuwa mwaka wa maombi kwako. Aya, tufungulie Mathayo 6:33. Anasemaje?
Mathayo 6:33.
Agizo la pili linasema,
Bali utafuteni kwanza ufalme wake
baada ya kutuambia tuombe bila kukoma, tuombe tukikesha, anakuja kutuambia Yesu tena ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na nini?
na haki yake,
Na haki yake, kisha
na hayo yote mtazidishiwa.
eti na haya mengine yote tutafanya nini? Tutazidishiwa. Haleluya. Shida ni moja tu, ulimwengu wa leo watu wanakuwa bize na kutafuta pesa, wanatafuta manabii, wanatafuta watumishi wenye power. Hapana power mwenyewe uko nyuma kule, wenye power ya miujiza. Haleluya. Wanakuwa bize wasikie kutoka kwa mnenaji, kwa mnenaji, kwa mhubiri ya kwamba Mungu amesema nini, kuliko kumtafuta Mungu, kuliko kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Kiasi kwamba hadi kutafuta pesa tunaanza enda kuzitafutia mpaka na Facebook. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Mungu mpendwa. Unajua ukimpata Mungu, ukipata ufalme wa mbinguni, hivi vingine vyote unavyotafuta vitakuwa tu ni nyongeza. Haleluya. Haleluya. Hivi vingine vitafanya nini? Vitazidishiwa kwako. Kwa hiyo baada ya kuomba na kutafuta ufalme wa mbinguni, ndipo tufanye nini? Haleluya. Eti ukisha omba kwa kukesha, ukiomba, ukikoma kwa kuomba, ukiupata ufalme wa mbinguni, Yesu anatuambia tufanye nini? Tusomee Mathayo 7:7. 7:7, Mathayo 7:7. Baada ya wewe kuomba na kuomba na kutafuta ufalme wa mbinguni, Yesu anatuambia nini? Anakuambia nini siku ya leo? Mathayo 7:7 inasemaje?
Mathayo 7:7 nasema, ombeni nanyi mtapewa,
Eti baada ya kuomba, hii sasa ni kuomba yenye iko tofauti na ile ingine kuomba. Mkiingereza hii wanasema ask. Ask iko tofauti na pray. Haleluya. Lakini vyote mkiswahili ni kufanya nini? Ni kuomba. Kwa hiyo hii kuomba yenye iko hapa ni kuomba ya kuask. You should ask. Uulize, uombe ya kusema upewe, na kuna kuomba ile ya kuongea na Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Shuka sasa.
tafuteni nanyi mtaona.
Eti baada ya kuomba kitu mwende mnaomba, ukiomba ukikikosa, anza kitafuta. Ukikitafuta lazima ufanye nini? Ukipewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya maagizo ambayo Yesu ametuachia. Na agizo la mwisho ambayo Yesu ametuambia linakwenda, ambalo ndilo agizo kubwa, agizo kubwa kubwa kubwa. Kuna picha moja inayosema ya kwamba kubwa kuliko. Haleluya. Kwa hiyo hili ndio agizo kubwa kuliko agizo zingine zote, na ni agizo ambalo linapatikana katika Mathayo 28:18 hadi 19, ambapo hatutasoma. Yesu anasemaje? Anasema nendeni ulimwenguni pote. Anasemaje? Nendeni ulimwenguni pote mkawabatize watu na kuwafanya kuwa wafuasi. Jukumu ambalo amepatia kila mmoja, amepatia kila. Bwana Yesu asifiwe. Ni jukumu lako wewe, ni jukumu langu mimi. Kwa hiyo hacha nikupatie kazi moja, anza kuangalia katika ndugu zako, katika marafiki zako, katika majirani zako, wa hapa Sweden, wa Afrika unaowajua, ni mtu gani ambaye hamjui Kristo?
Ni mtu gani ambaye hamjui nani Kristo, alafu mwaka huu uanze kumwombea na kumsogelea na kuanza kumwambia habari za Kristo? Ukijitahidi mmoja tu, Biblia inasema mtu mmoja mwenye dhambi mmoja hakiokoka, mbinguni kunakuwa nini? Shangwe na vigeregere. Sasa kama mbinguni kunakuwa shangwe na vigeregere kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja ameokoka, swali inakuja, je, sasa kwa wewe ambaye umemwambia habari za Kristo na kumfanya mjue Kristo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu zamani ndio tunakuwaga na tabia ya kusema nimepoteza kitu fulani, kwa yule atakayeniogotea atapata matabishi, eti atapata jambo la kumshukuru. Ndivyo ilivyo. Hivi vyote ni administration zilizoanza mbinguni. Haleluya. Zilianza mbinguni. Kwa hiyo kwa kumalizia, tunamalizia na andiko hii kwa siku ya leo. Marko 9:23. Andiko la kukazia na kumalizia somo letu la siku ya leo. Marko 9:23.
Marko 9:23.
Inasema,
Yesu akamwambia,
akawaambiaje?
ukiweza yote yawezekana kwake aaminie.
Haleluya.
Amen.
Yesu akawaambia kwa kumalizia, akamwambia ukiweza, yote yanawezekana. Haya yote yanawezekana kwako wewe unayeamini. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu akubariki kwa usikilivu mwema wa neno lake la siku ya leo. Amen.
Mungu mubariki mtumishi wako kwa siku ya leo, kwa neno lako Bwana ambalo tumelipokea. Bariki na wale wote ambao wamekwenda kulisikiliza, liwe jengo litusaidie katika safari ya kwenda mbinguni, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amina. Asante kwa nyote ambao mmefika kwa siku ya leo na kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Mungu awabariki mtumishi wa Mungu kwa neno ambalo tumelipokea nzuri sana. Na tunafika kwa kipindi chetu cha matangazo. Tangazo la kwanza ni kusema kwamba wale wote ambao waliobatizwa wasimame na tutawapigia mikono. Wale wote ambao wamebatizwa simame. Asante sana, asante sana. Tunawashukuru sana na Mungu awazidishie nguvu. Amen. Na vile vile tunashukuru kwa wale wote ambao wamefika kushirikiza Wakristo wapya ambao tumewabatiza. Wale wote ambao wamefika, Mungu awabariki sana na awazidishie. Inakuwa ni jambo nzuri sana ikiwa kanisa linapata Wakristo wapya, ni vizuri kuwashindikiza, tuone namna gani watazaliwa, ili inakuwa yenye kupendeza sana. Ingekuwa ile siku walifika tu wao wenyewe, haingekuwa vizuri, haingependeza, lakini tumepata wa kuwashindikiza. Mungu awabariki sana. Ibada yetu itaendelea mahali hapa mpaka wakati ule tutapata tangazo la kusema kwamba tuna stop kwanza hapa na tutakuwa fasi nyingine. Tuseme manyumba ya huko ndio vile inakuwaka, inakuwa ni wakati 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 wa kufunga, wakati wa kufungula, wa kufunga, wa kufungula. Ndio vile usichoke. Usiseme mbona vinasumbua. Hapana. Hatuna nyumba. Hatuna nyumba. Na hata na kwetu tunaishi, wanakufukuza sema utoke tu mnyumba na huko nalipa. Sema utoke mnyumba uende tu mwingine. Ni shida. Lakini tutavumilia tu. Kama hujabatizwa kwa wakati wa jua, uje na tutakubatiza. Hata leo leo ukisema mimi nataka unibatize, mara moja tutakupeleka pale Tunakubatiza.
Amen.
Hakuna vya kukawia. Hakuna vya kuchunga. Sawa, asante sana. Kwa mwisho wa hii ibada tutakuwa na fika, tutakuwa na chai kwa wale ambao watakunywa chai, tunakuwa na juice, tunakuwa na mikate, tunakuwa na mandazi, tunakuwa na kama vile mfano wa chapati, sambusa, tutavipata. Kwa hiyo usiende haraka, tutafanya hiyo kazi kwa haraka sana kwa sababu tunakuwa na muda mdogo wa kubaki hapa. Sijui kama kunakuwa na mengine ya kuongezea. Tarehe 18 tutakuwa na mgeni ambaye atatutembelea hapa ya mwezi wa pili. Tarehe 18 ya mwezi wa pili tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye atatoka UK, ni UK pale, atakuwa hapa na tuje kwa wingi ili kwamba tusikie ni nini ambayo Mungu amemwambia ili atuletee. Kwa hiyo tunamaliza na tunaomba tusimame mara moja na tuweze kuomba maombi ya kuagana. Sadaka tafadhali sana, kama umeleta sadaka yako usirudie nayo, uiache hapa katika kikapu cha kanisa. Kama unakuja na sadaka uitie mahali hapa, usiende nayo. Moyo wangu, moyo wangu, sifa umupe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa umupe Bwana.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Sifa umupe Bwana.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu.
Yeye anayekulinda, yeye anayekuchunga, jipe moyo, jipe moyo, umpe Bwana sifa. Sifa umupe Bwana. Moyo wangu, sifa umupe. Moyo wangu, moyo wangu, sifa umupe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa umupe Bwana. Sifa umupe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa. Yeye anayekuchunga, yeye anayekulisha, jipe moyo, jipe moyo, umpe Bwana. Sifa umupe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa umupe Bwana.
Amen, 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 amen.
Bariki sadaka hii, bariki mahali wameitoa Bwana. Wale ambao wamenyosha mikono yao wamepungukiwa, Bwana wazidishie, wape baraka tele, na wale ambao hawakufanyikiwa wasaidie siku nyingine wapate kukutolea. Zaidi ya yote, mioyo yetu iwe sadaka badilifu mbele za macho yako, kwa jina la Yesu, amina.
Amen, amen.
Tutaomba maombi ya mwisho.
Au anaongea na swishi.
Mchungaji, omba maombi ya kutubarikia kwa kuondoka. Karibu.
Akuwa anaombea na swishi.
Tuombe maombi.
Na sisi tumetuma kuswishi sisi. Sasa naombea na swishi.
Tusimame kwa wale ambao wamekaa chini ili tufunge ibada.
Na venye bameswishi.
Na Mungu aendelee kutuonekania ili tupate watu wenye vipaji kama vya Uwezo Power.
Video imeenda sawa.
Uwezo Power, tuko na vijana wengi hapa kanisani. Kwa hiyo sisi hatutasubiria Mungu atupatie mwenye kipaji kama chako.
Ndio.
Lakini tunakuomba tu tuchukulie mmoja mwa hawa vijana, kama tuko na Chandra, tuko na nani huyu?
Mwingine mtu akuwe na usa. Unikumbushe.
Na Dunia, utufundishie juu wao wanakamata kamata makamera humo.
Na jana.
Kanisa ina uwezo wa kuwauzia kamera zenye wanataka, alafu wao wanashikashika, wanavifanya fanya vile kisu unavifanyanga fanyaga kule kwa ajili ya kanisa.
Ndo
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio ombi letu
Amen.
batakuwa naenda li shopping.
kwako. Acha tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, tunasema asante kwa kuwa nasi katika ibada ya siku ya leo. Na hapa tumefika mwisho. Bwana, tazama tunatafuta kurudi kwenda manyumbani. Ninaomba hatua ya kwanza iwe ya kwako, ya kufuata yetu, wa malaika wako wakitulinda na kutuchunga.
Baraka zako Bwana ziambatane na kila mmoja wetu. Wiki tunayokwenda kuianza iwe wiki ya amani na baraka, iwe wiki ya kushuhudia makuu yako na miujiza, uonekane kujibu mahitaji ya watoto wako, ili tukutane hapo tena Bwana, tupate kwenda kulihimidi jina lako na kulitukuza. Kwa jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen.
Kwa hiyo tunasema karibu kwa protokole ndugu yetu Figo kutuandalia fika. Karibu sana, na tunashukuru wa mama zetu ambao wamefanya hiyo kazi ya kutubariki kwa chakula. Mungu awabariki sana. Mungu awazidishie kabisa. Na kama kutakuwa na mwingine kwa siku nyingine, Jumapili nyingine, anaweza kutubariki vile vile.
Akuone.
Amen. Anza kutuona tujue.
Ikiwa kutakuwa mwingine basi muone mtumishi wa Mungu, bibi ya Mungu, ili tujue wiki kesho nani atapika, ataleta mikate ya chapati.
Yes.
Asante.